Wanahabari, mimi jina langu nadhani wote mnanifahamu, sina haja hata kujieleza. Nimekuja hapa kama mwalikwa kwenye Mazauji. Mimi ni huwa wananialika sana kwenye shughuli hizi zao, na vile vile kwanza mwanzo kabla sijaalikwa hii shughuli zao nimeshafanya, mimi ni mama makolabo, nimeshafanya kolabo ya kasida ya mambo ya ndoa mimi na Amiri hapa, Amiri wa Mazauji. Kwa hiyo baada hapo kufanya kasida kwa huwa walipofanya lunch yao ya mwaka jana, ni mwaka jana ile nilialikwa, kwa hiyo nilihudhuria, na Mwenyezi Mungu akinijalia hai na uzima, na hii kama nitakuwa nipo hai na sina kazi nitakuwepo kwenye lunch hii. Cha msingi zaidi mimi nadhani wote mnanijua, sina haja ya kujieleza sana kama kuna mtu labda. Lakini pia lililonivutia zaidi leo kwa ajili ya wenzetu waliofariki Morogoro, kwa ajili ya kuombea dua zaidi pia, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie, awasamehe makosa yao huko aliko, awaweke mahala pema peponi. Na vile vile nawaomba ndugu zangu wa Tanzania uwe mfano kwa wenzetu matatizo walioyapata yale, kwa sababu ni matatizo yale wakati mwingine yanajitokeza mara nyingi, si mara moja, ishajitokezea kama mara mbili nadhani au tatu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Tanzania tujihadhari sana sana, ikitokezea ajali kama ile ya mafuta au tanki la mafuta limeanguka, tujitahidi tusiwe kimbelembele kwenda kwa ajili ya kupata maslahi zaidi kuliko kukumbuka uhai wetu, sababu ni huzuni kubwa sana iliyofika, nchi ilitikisika na tulipata msiba mkubwa sana. Kwa hiyo na mimi leo nipo kwa ajili ya kuombea dua wale wenzetu. Sasa kama mna maswali, mnaweza kuniuliza maswali.
Na leo tumewaita hapa tukiwa na dhamira ya kuwajuza kwanza juu ya Mazauji Tanzania, na tumechagua siku hii nzuri ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 8 2020, ikiwa ni siku itakayokumbuka katika historia ya Tanzania ya kupoteza Watanzania wenzetu katika mji wa Morogoro, wale waliopata ajali ya moto, takriban watu 118 ambao walipoteza maisha. Tumechagua siku hii kukutana na wanahabari, kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwaombea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, na ilikuwa ni tikisiko na ni pigo kwa taifa. Kwa huruma Mwenyezi Mungu tumuombe awahurumie makosa yao, awapunguzie adhabu watakazokutana nazo huko, lakini ikiwezekana aweke katika makazi yaliyo mema ya pepo yake. Amin. Ndugu wanahabari, kwa kifupi tu, Mazauji ni kifupi cha neno Madrasa za Ugweno, ambayo ni jumuiya ya vijana waliotokea mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, tarafa ya Ugweno, waliokutana pamoja Dar es Salaam wakiwa na dhamira ya kuelimisha jamii, kuburudisha, lakini kwa kuenzi utamaduni wa kwao kule Ugweno. Walipofika Dar es Salaam wakatanua wigo na kufikia wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla. Haikuwa ni kwa Wagweno peke yao kama ilivyokuwa azma yao mwanzo, lakini mwisho ikawa ni mikoa na mikoa, na sasa ni taifa kwa ujumla. Ndio maana tunaita Mazauji Tanzania. Mazauji Tanzania inajinasibisha na dini kutokana na mfumo ambao unatoa elimu yake na burudani zake, nikimaanisha kaswida, lakini pia na nasaha mbalimbali, lakini pia na namna ya kuijenga na kuikomboa jamii kwa kuwapa elimu mbalimbali. Nisielezee sana Mazauji kwa sababu leo hasa tumekutana kwa taarifu wanahabari kwamba ndani ya Mazauji, ndani ya Tanzania, chini ya mlezi wetu ambaye ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, kumezaliwa platform mpya Ya Islamic ambayo inawakutanisha watu pamoja, inaikutanisha jamii pamoja bila kujali dini, kabila, rangi wala utaifa, bali inawakutanisha sehemu moja iliyotengenezewa mfumo wa maadili na utamaduni mzuri wa Kiislamu. Lengo ikiwa kwanza ni kuwafundisha jamii kwamba ndani ya Uislamu kuna vitu vizuri ambavyo vinapatikana, lakini ndani ya Uislamu kuna uwezo wa kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu, kabila kwa kabila, dini na dini, taifa na taifa. Platform hii tumeipa jina la Mazauj Launchpad. Mazauj Launchpad tunaifanya warsha kila mwaka mara mbili. Warsha hiyo ndio inakutanisha hizi jamii katika mfumo wa kuwapa elimu mbalimbali. Tunashirikiana vizuri na wataalamu wa mambo ya saikolojia, wataalamu wa mambo ya mahusiano, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa mambo ya ujasiriamali ambao tunawaalika kwenye warsha yetu kuwapa elimu Watanzania wote, lakini katika misingi na maadili na utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu, ambapo huwa tunakaribisha watu wote bila kujali itikadi, dini wala ukabila na utaifa.